Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo atafuatiwa na Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi jioni hii kuchangia katika taarifa za PAC, LAC pamoja na PIC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya yote naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi mwema wa kuweka mazingira mazuri ya ofisi ya CAG ikafanya kazi vizuri kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze sana Mheshimiwa CAG pamoja na wataalamu wake ambao kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi kwa weledi na utashi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Ndio maana tunapata taarifa kama hizi mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru na kuipongeza kamati ya LAC chini ya Mwenyekiti Halima Mdee na makamu mwenyekiti Stanislaus Mabula na wajumbe wa kamati. Wamekuwa wakifanya kazi, tuko floor moja mpaka usiku kuhakikisha kwamba angalau hizo halmashauri 55 ambazo wameziita mbele ya kamati wamepitia kwa ufasaha na kujiridhisha na utendaji kazi, na ndio maana tunaona taarifa hizi. Lakini mwisho na kwa umuhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze bunge lako tukufu kwa kutoa mazingira mazuri kwa kamati hizo zote kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa na machache lakini mengi itakuwa ni kushauri serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG amepewa adidu za rejea, CAG amepewa sheria na katiba ya nchi imuongoze katika utumishi wa kufanya kazi. Ndio maana anafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya mazingira ambayo inatakiwa serikali iangalie kwa jicho la pekee ili sisi wenyewe tusifanye vitabu vyetu vya serikali yetu viwe kila siku vinakuwa na mapungufu ambayo yangeweza kuzuilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikupe mfano. Nimesoma peji 15, ukurasa wa 15, halmashauri ya wilaya Kisarawe haijakusanya fedha takriban bilioni 6 kutoka kwa Yapi Markets. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe ushuhuda wa eneo hili, na mimi nilikuwa mkurugenzi. Na hili eneo mimi nimelifuatilia kwa kina, likiwa wilaya ya Kisarawe, ikiwa wilaya ya Kibaha vijijini, ikiwa Mvomero ambayo nilikuwa naisimamia, ikiwa Kilosa, wote tulikuwa tunafuatilia fedha ambazo ushuru wa huduma ambao alitakiwa kulipa Yapi Markets, na tulifanya vikao vikubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa Mheshimiwa Chamuriho alikuwa katibu mkuu ujenzi, katibu mkuu wa madini, tumeenda katibu mkuu upande wa bajeti wa Wizara ya Fedha, lakini yote ambayo tulifanya kama wakurugenzi enzi hizo kwa kweli yote yaliishia njiani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi halmashauri kwa kuwa wamesema wamechukua sample, lakini wakienda katika wilaya hizo watakuta madai mengine hayo hayo ya Yapi Markets, ambapo baadaye ilitolewa maelekezo kwamba hatuwezi kutoa fedha mfuko huu tukarudisha huko. Ninachotaka kusema nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Sasa hii taarifa ikiwa kwenye vitabu vya CAG inaendelea kuonyesha kwamba bado kuna madeni makubwa ambayo kimsingi hayatekelezeki. Mimi ushauri wangu kwa serikali, niombe kunapokuwa na miradi mizuri kama hii ya kimkakati ambayo ni faida kwa taifa letu, basi serikali inapoona mazingira ambayo hizi sheria zetu tulizozitunga haziwezi kutekelezwa, ni kiasi cha kutoa utaratibu ambao utafuatwa ili isiendelee kuonekana katika vitabu vyetu na kuchafua au kuweka taswira ambayo inaonekana kwamba serikali haifanyi kazi vizuri au halmashauri hazifanye kazi vizuri kwa niaba ya serikali. Na hili likijibiwa, naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakaa vizuri na vitabu vitakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo lingine la sheria ambazo ni ngumu kidogo ni sheria ya madeni ya mifuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza adhabu ya faini ya 1,000% ya kutoza halmashauri au taasisi ambayo haijapeleka makusanyo au makusanyo ya mtumishi kwa muda inatoka nani alikaa kaitunga? Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona hapa makusanyo ya mifuko ya bilioni 4 adhabu yake ni bilioni 32. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni sheria ambayo kwa kweli serikali inahitaji kukaa ikaiangalia kwa kina na kuitafakari, kwa sababu unapokuwa unajikatisha tamaa au unapokuwa unadai madai ndani ya serikali hiyo hiyo kwamba halmashauri ipigwe faini bilioni 4 zije bilioni 32, siamini kama tunajenga. Sana sana hapa tunakuwa tunatishana na mwisho wa siku haya madeni yatashindikana kulipa, lakini mwisho wa msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanabaki kwenye vitabu vyetu, inaonekana kwamba vitabu sio visafi. Kwa hiyo mimi niombe serikali yetu iangalie maeneo mengine ambayo inaweza kuyaboresha ili isionekane kila dakika kwamba tuna mahesabu katika vitabu ambayo yaendi sawa.
Na mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hazina inalipa mishahara kwa watumishi wetu, kwa nini na isije na mkakati wa kutoa na haya mafao ya watumishi yote yakawa yanapelekwa moja kwa moja kwenye hii mifuko, tukaondoa ile ombo ambalo hela zikirudi huko zinaanza azipeleke kwa wakati na halmashauri inaanza kuchafuka, madeni yanakuwa yalipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ngumu sana kuisemea halmashauri, lakini sisi wote ni mashuhuda. Kule chini kuna wakati mwingine halmashauri wanajitoa kwa moyo kuhakikisha kwamba shughuli za halmashauri zinakwenda. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hata maeneo mengine, sisi wote humu ni mashuhuda. Serikali imepeleka fedha nyingi za miradi. Leo tunapiga makofi na kupongeza kwa kazi nzima ya Mheshimiwa Rais, na sisi wasimamizi, kazi imefanywa na halmashauri hizo hizo. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiulizana hivi, unaweza ukajenga darasa kwa milioni 12 na laki tano na madawati ndani yake? Unaweza ukajenga tundu la choo kwa shilingi milioni 1,100,000 ukaweka na vifaa vyote mle ndani. Kwa kuna wakati mwingine wakurugenzi wanajifunga mikanda kuhakikisha kwamba kazi za serikali zinakamilika kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo hapa kwa sababu utetezi inawezekana hatutetei kwamba wakurugenzi hawafanye baadhi ya maeneo ambapo kuna mapungufu, hapana, lakini kuna maeneo mengine lazima tuiangalie kwa kina, tufanye tathmini ya kweli ili tukipeleka fedha kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, zisaidie kuendesha miradi, lakini ziwe zinatosha na hao watu watashindwa kuchafuka kwa sababu pesa zitakuwa zinatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo lingine ambalo litakiwa ushauri kulingana na taarifa ya RAC peji 12, tumeona kuna halmashauri ambazo zimekusanya mapato chini ya malengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kufanya kazi nzuri ya kuzilea halmashauri zetu. Nakumbuka miaka mitatu nyuma halmashauri ya Kakonko ilikuwa ni halmashauri ambayo mapato yake ilikuwa ni milioni 200 kwa mwaka. Lakini halmashauri hiyo structure yake ni sawa na halmashauri zingine zote nchini. Kwa hiyo hata uendeshaji wa halmashauri hiyo ulikuwa ni changamoto. Lakini baadaye kwa uwekezaji wa serikali na kuendelea kuiwezesha kiuchumi, kuwekeza miradi ya mikakati, halmashauri ya Kakonko ikatoka milioni 200 ikaja milioni 700 na leo tunaongelea bilioni 1. Lakini halmashauri nyingine ilikuwa halmashauri ya Gairo ambayo ilikuwa iweze kukusanya zaidi ya milioni 400. Lakini leo tunaona Gairo imeenda mpaka sasa hivi ina bajeti ya kukusanya bilioni 1.7 kwa sababu ya uwekezaji ndani ya halmashauri hizo wa miradi ya kimikakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu hapo ni kuishauri serikali. Tulikuwa na jambo zuri la miradi ya kimikakati na hasa katika zile halmashauri ambazo kwa kweli vyanzo vya mapato ni adimu kulingana na jiografia pale ilipowekwa halmashauri. Kwa hiyo mimi niendelee kuiomba serikali zile halmashauri ambazo tunaona kwamba makusanyo hayajaenda vizuri, tusiende kuwahukumu, ila tuangalie kwa undani kwamba sababu ya msingi ni ipi ambayo imefanya halmashauri hiyo isifanye vizuri. Kama ni swala la ubadhirifu, basi hatua zichukuliwe, lakini kama ni sababu ya jiografia na maeneo ambayo hayaifevi halmashauri kukusanya, basi turudi katika ule utaratibu wetu uliokuwa, tuweze kuwekeza katika miradi ya kimikakati kuinua mapato ya halmashauri hizo. Naamini baada ya muda hizo halmashauri zote zitakusanya fedha kulingana na kiwango ambacho kinatakiwa. La sivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa halmashauri zitaogopa kujistretch kuweka bajeti kubwa ya kukusanya ili kuogopa kutofikia malengo, swala ambalo litakuwa sio zuri kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine wa mwisho ni ushuru wa huduma. Tunaona kwamba katika taarifa yetu ukurasa wa 15 imeonekana kwamba ushuru wa huduma unakusanywa kwa shida kidogo. Inaruhusu halmashauri zikusanye asilimia 0.3 ya mauzo ghafi baada ya kupunguza VAT na ushuru wa bidhaa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, isipopelekwa makusanyo yao kwa wakati, maanake asilimia 1.5 ndiyo penalty ya zile fedha ambazo ni kama ni wameenda zaidi ya asilimia 500 ya ile sheria 0.3%. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe serikali yetu tukufu katika maeneo haya, unapokusanya ushuru wa huduma wa halmashauri wa mapato ghafi, yani kwa kweli kwa wafanyabiashara ni kazi ambayo ni ngumu kidogo, na hii imeleta kwa kweli shida sana, na kwa sababu huyo huyo mfanyabiashara, Mheshimiwa Mwenyekiti, analipa corporate tax ya TRA, yeye ni agent wa kukusanya VAT, yeye atalipa OSHA, yeye atalipa leseni, atalipa fire, atalipa fedha za kukusanya taka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri hii tuliangalie, na hii imekuwa ni swala ambalo utekelezaji wake kwa wafanyabiashara, hata uende kwenye majiji yote, hata hapa Dodoma, nenda pale Jamhuri, nenda Kariakoo, kuna ugumu.
Kukusanya 0.3% kutoka kwenye mapato ghafi ya service levy kwa kweli bado ni kitendawili. Mimi niombe serikali, kwa sababu inawapenda wafanyabiashara wake, inataka iwakuze kiumtaji waweze kukua, ili iangalie swala hili kwa undani zaidi. Ni bora kutathmini na kuweka malengo, kukadiria kiasi ambacho mfanyabiashara anaweza akawa analipa, lakini tukipigia kwenye percentage ya malipo ghafi kidogo inakuwa inamuumiza mfanyabiashara na naamini inakuwa ni ngumu sana katika kutekeleza hili. Kwa hiyo hizi hoja zinawezekana zikaendelea kuonekana kwenye vitabu vyetu kwa sababu tunahitaji kuangalia kwa kina, tunahitaji kufanya tathmini na kuangalia namna gani ya kuboresha sasa na kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wetu ili waweze kulipa bila kuwa na kusita kokote, lakini serikali yetu iendelee kukusanya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho niombe sana serikali, halmashauri zetu zinafanya kazi vizuri, na ukitaka kujua utamu wa ngoma uingie ucheze. Na bahati mbaya halmashauri zimekuwa zikionekana kwamba hazifanyi kazi vizuri, hasa katika haya makusanyo na taarifa ya CAG. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwa usimamizi mzuri wa serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia, ofisi yetu ya Rais TAMISEMI, niombe kuwe na utaratibu wa kwenda kufanya tathmini ndani ya halmashauri zetu jinsi gani ya kuboresha upatikanaji wa mapato, lakini na yale yanayowasibu wao kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya kazi. Baada ya kufanya hivyo, tutawapa mazingira mazuri ya kufanya kazi, makusanyo yatakuwepo, lakini na hizi hoja za serikali kama sio kuisha, basi zitaweza kupungua kwa kiasi kikubwa kuliko sasa hivi. Maanake kila halmashauri inaonekana kuna wizi, kuna ukwapuaji, lakini mazingira ni magumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetoa mfano tunapopeleka milioni 12,500,000 darasa limaliziwe, lakini unakuta kumbe kinachotakiwa pale ni milioni 17 au 18. Hakuna rumu ambaye mkurugenzi atarudi kwa mleta fedha kumwambia kwamba zimepungua, naomba uniongezee. Haya, niambie hizo fedha nyingine amezitoa wapi? Lazima ajifunge mkanda kuhakikisha kwamba mradi huo umekamilika na watoto wetu wameingia darasani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali kwa nia njema iendelee kuboresha mazingira mazuri, halmashauri zetu zinafanya kazi vizuri na sisi wote ni mashuhuda, miradi imetekelezwa vizuri, ili sasa na CAG akienda kule akute mambo sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja, nashukuru kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Florent, nakushukuru sana kwa mchango.